Yanga ni timu bora. Kwanza nilikuwa nasikitika sana, watu nataka kufanya tabia ya mazoea kwamba timu dhaifu kuna wakati wenye migogoro inaweza ikafanya vizuri. Hii si kweli, na kwamba hii ndio tumedhihirisha kwamba Yanga ni bora kiasi gani. Mpaka kilichofanyika leo uwanjani, Yanga wameweza kuumudu mchezo na wamecheza kwa nidhamu. Simba mmeona kuna wakati walikuwa wanajilinda, kuna wakati na wanatoka, lakini wamefanya makosa, tumewawini.
Lakini leo kama vile mmetingwa.
Hatujatingwa chochote, ndio mchezo tuliocheza, tunataka kucheza na wachezaji wetu. Umeona wameumiza mapema sana, mapema sana, dakika za mwanzo wamemuumiza Lomalisa, lakini bado sisi Yanga tuna timu kubwa, tumecheza vizuri na tumeshinda mchezo.
Hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Simba na nyinyi mliweza kupitia neno lako moja kwa wana Simba.
Kinachoendelea sasa hivi kwa Simba, mimi nawashauri waache jazba, waache miemko, wakae chini, watengeneze timu. Simba hawana washambuliaji, washambuliaji wote washachoka, mabeki wamechoka. Mimi nataka nikwambie, Shomari Kapombe nimemlea mimi, mimi natoka Morogoro, sasa hivi narudi Morogoro. Shomari Kapombe nimemlea mimi akiwa mdogo, namjua toka anacheza mpira Mafiga mpaka sasa, na sasa hivi ameshachoka, hawezi kucheza tena, apumzike. Na najua na yeye ataniona, ananisikia, anafahamu. Sasa hivi ameshachoka, apumzike. Leo umeona hawajamchezesha, na kila siku namwambia nabaki mlango, huwa namwambia sasa hivi mpira staff kwa heshima, usije ukaachishwa mpira wakati uwezo umeshapungua.
Unaamini kwamba Shomari Kapombe kiwango chake kimeshuka ama ni kwamba hana kiwango cha kuchezea Simba?
Kiwango kimeshuka na umri umeenda, ni mzito sasa hivi hawezi kucheza tena.
Mzee wangu namzungumziaje labda Joseph Guede kwa kiwango alichoonyesha leo?
Joseph Guede ni mchezaji mzuri, mmemwona mpaka sasa hivi kishatumbukiza mipira ya kutosha kwenye ligi ya NBC. Gwede mchezaji mzuri, anahitaji muda na bado atafanya vitu vikubwa sana.
Nafikiri ubingwa sasa tunaweza tukasema ni dhahiri shahiri.
Yanga ni bingwa mpaka sasa hivi ninachokwambia, Yanga ni bingwa. Pointi 9 kutupoka sisi sio rahisi,
Bila mzee wangu lolote linaweza kutokea.
hakuna. Yanga ni bingwa. Leo ndio ilikuwa mechi yetu muhimu na ndio mechi ya mwisho. Hii mechi sisi ndio imetupa ushindi na kutuonyesha njia ya ubingwa.
Mzee wangu, vita ya ufungaji bora Aziz Ki na Fei Toto mpaka sasa unaionaje?
Mtoto hawezi. Aziz Ki umeona katupia leo, ana bao la 14 kama sikosei, 14, 15, 15.
Yeah, 15. 15.
Hawezi. Fei Toto ana 13, si ndio? Fei Toto hawezi. Juzi kacheza hapa kashindwa kufunga goli hata moja.
Basi sasa.